Anasema wasailu taallumi kwenye kitabu cha Wasaili, yani hapo inakuwa ni khata, na maana hapo inakuwa unatia dhama kwenye la wasailu taallumi, na njia za kujifunza fi zamanina, katika zama zetu hizi. Wasailu taallumi, na njia za kujifunza fi zamanina, katika zama zetu hizi, sahalatun, ni nyepesi mno. Yani zile njia za kujifunza kupata ilmu, yani ni nyepesi mno. Bihamdillah, yani kwa sifa njema zote ni stahiki ya Allah. Wa mawaqiu, wameandika wa mawaqi sababu miunganisha wasailu. Wa mawaqiu albahthi, na zile website za uchambuzi. Wa mawaqi albahthi, na zile website za uchambuzi. Wa tatbiqati alilmiya, na utendaji kazi wa kiilmu. Wa tatbiqatu alilmiya, na ule utendaji kazi wa kielimu. Lilulamai, kwa wana wazuoni. Mutawaffiratun, yani zimejaa kwa wingi. Wasailu taallumi fi zamanina sahalatun, jambo la kwanza, bihamdillah, njia za kujifundisha katika zama zetu ni nyepesi mno. Hilo ina maana alhamdulillah, watu wanalifahamu. Wa mawaqiul bahthi, na zile website za uchambuzi. Wa tatbiqati alilmiya, na utendaji kazi wa kiilmu. Lilulamai, kwa wanachuoni. Mutawaffiratun, yani zimejaa kwa wingi. Anasema fil ajzihati adhakia, fil ajhizati dhakia, katika vifaa janja. Fil ajhizati dhakia, katika vifaa janja. Kwa nukta ya pili au darasa la pili, anatoa tena mwongozo kwamba kwa zama za sasa hivi kama vile hamna udhuru, zile njia za kujifundisha, jambo la kwanza, zimekuwa nyingi katika zama zetu sisi, alafu ni nyepesi. Na zile ukiingia kwenye website za uchambuzi na zile utendaji kazi wa ilmu kwa wanachuoni nyingi, ya maana kwa wanafuatilia, na maana zile website wanachuoni, ukafuatilia audio, ukafuatilia video, yani ziko nyingi, yani wala umizi kichwa. Lakini pia fil ajhizati dhakia, kwa vifaa janja, kama vile ukatumia vifaa janja kama nini, kama vile kompyuta, ukatumia simu, laptop, na mfano wa vifaa kama hivyo, sio? Maana ukiwa na smartphone leo, na maana yani wewe utashindwa, na maana unaweza ukakosa yani kuzifuatilia labda zile darasa za Ibn Uthaymeen, unafuatilia. Ukiwa na laptop unafuatilia, unazipata, yani zile Sheikh Fauzan mubashara moja kwa moja, yani ndio akizipata anazifanyaje, akizitaka anazipata. Hicho ndo anachokusudia yeye. Lakini pamoja na hayo, watu wana vifaa janja, yani simu wanazo, smartphone na kompyuta wanazo, lakini hawazitumii, na maana katika upande huo wa elimu. Kwa hiyo watu wamewepesishiwa, lakini licha na hivyo na uwepesi huo, basi utakuta watu pia hawapatikaniki.